Mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa mkoani Shinyanga Asha Mwandu Makwaia na katibu wa UWT tawi la Mshikamano Elizabeth Itete, wakiwemo wajumbe 10 wa UWT kata ya Ngokolo manispaa ya Shinyanga, wanashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mkoani Shinyanga wakituhumiwa kwa makosa ya kutoa rushwa. Kamanda wa TAKUKURU mkoani Shinyanga Hussein Musa amewaambia waandishi wa habari mjini humo kwamba makada hao wa Chama cha Mapinduzi CCM wamekamatwa wakiwa wanajiandaa kugawana vitu vinavyohisiwa vimetolewa na mmoja wa watiania wa kugombea udiwani ama ubunge.
Ufuatiliaji kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotegemewa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 2020 katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga katika eneo la mtaa wa Buzuizi huko maeneo ya Ngokolo tulimkamata Bi Asha Mwandu Makwaia ambaye ni mkazi wa Majengo Mapya Shinyanga mjini, mjumbe wa CCM wa mkutano mkuu taifa, akiwa nyumbani kwa Bi Elizabeth Donat Itete ambaye ni katibu wa UWT tawi la Mshikamano pamoja na wajumbe wengine 10 ambao ni viongozi wa UWT kata ya Ngokolo, akiwa wameitishwa kwenye eneo hilo ili aweze kuwagawia zawadi ama vitu mbalimbali ambavyo alikuwa ameviandaa kwa nia ya kutaka aidha wamuunge mkono yeye au kumuunge mkono mtu ambaye hakutaka kumtaja, alikuwa na nia ya kugombea kwenye uchaguzi mkuu unaotegemea kufanyika Oktoba.
Kamanda Musa ametoa wito kwa raia wema mjini Shinyanga kuendelea kushirikiana na taasisi yake ili kuwafichua wale wote wenye tabia ya kutoa rushwa, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uteuzi wa wagombea ndani ya vyama vya siasa ambao watagombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Labda kwa kuongezea ni kwamba mimi ninapenda kuwatahadharisha watiania wote na timu zao kwamba TAKUKURU Shinyanga iko macho, wawe wajue kwamba vitendo vyote vya rushwa vitadhibitiwa, kwamba ili uchaguzi uende kuwa uwe wa haki. Kwa hiyo TAKUKURU iko macho kila pembe ya mkoa wetu wa Shinyanga, na nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga waendelee kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU kama ambavyo wamekuwa wakifanya ili kuhakikisha kuwa tunaondokana na kero ya rushwa katika mkoa wetu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, ili tuweze kupata viongozi bora watakaosogeza mbele au kutupeleka mbele kwenye maendeleo katika mkoa wetu.
Taasisi hiyo pia imewafikisha mahakamani viongozi wawili wa mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa kosa la kujipatia fedha kiasi cha shilingi 159,000 kwa njia ya udanganyifu ambao tayari mahakama ya hakimu mkazi imewatia hatiani.
Ndugu wanahabari, labda nikianza kwa upande wa kesi tulizofikisha mahakamani mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 kwenye mahakama ya wilaya ya Shinyanga mbele ya hakimu mkazi wa Shinyanga Mheshimiwa Magesa, tulimfikisha mahakamani watu wawili, Bwana Machia Mhela Kashinje na Jisabo Dionisi Jidamadi. Bwana Machia Mihela Mashinje ni mhasibu wa kamati za fedha ya kamati ya walengwa wale wa kunufaika na TASAF, na Bwana Jisabo Dionisi Jidamadi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha kwa walengwa wa TASAF kwa kosa la kupatikana na kujinufaisha kwa fedha ambazo zilipaswa kutolewa kwa walengwa na wao kuwa wanajinufaisha wao badala ya kuwafikia walengwa wenyewe. Washtakiwa walipofikishwa mahakamani walikiri kufanya kosa hilo kwa nyakati tofauti, na kwa kukiri kwao mahakamani, mahakama iliwatia hatiani kwamba wanapaswa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, na walilipa pesa hizo. Kwa hiyo walilipa faini ya jumla ya shilingi milioni 1.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.